Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Okay, ulifikaje Mtibwa Sugar?
Mtibwa Sugar nilifika baada ya mimi kuna kipindi nilisafiri mimi nikawa nilienda kucheza nje. Kuna nchi moja Mauritius nilienda kucheza. Kwa hiyo Mauritius kule sikuwahi kumaliza ile contract baada ya game moja tulioicheza ambayo ilileta maafa pale kwenye nchi. Hiyo game tulikuwa tunacheza sisi, mimi nilikuwa nachezea timu inaitwa Scout na hiyo timu nyingine ilikuwa inaitwa Fire Brigade. Kwa hiyo ile Scout ilikuwa na idadi ya Waislamu wengi na ile Fire ilikuwa kama ni timu ya Wakristo. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi yani kama unavyoona Simba na Yanga. Na ile mechi ilikuwa wale Fire lazima sisi watufunge, tukitoka droni tunachukua ubingwa. Lakini ile game ilichezwa, ilipofika kama kwenye dakika ya 80 tukasawazisha goli ambao nilifunga mimi kwa kichwa. Lakini linesman akawa amekataa goli. Refa anasema weka kati. Kwa hiyo ile mechi hapo ndipo ilipokwisha kwa hatua hiyo hiyo. Kwa baada ya ile mechi kuisha, watu wakaanza kuingia sasa mitaani. Wakachoma magari ya serikali, wakaenda kaunguza, maana ile nchi inategemea sana kilimo cha miwa. Wakaingia kwenye mashamba ya miwa wakaanza kupiga moto. Walifariki watu zaidi si ya watatu. Kuna mama mmoja alikuwa mjamzito akafariki. Kwa hiyo yani usiku ule ule rais wa nchi akatangaza mpira umesimamishwa. Sasa sisi kutokana na usalama wetu tukaonekana bwana pale tusiendelee kukaa. Tulikuwa mimi na marehemu Ali Yusuf Tigana ambaye alikuwa akichezea Yanga na hata Simba alichezea. Kwa hiyo baada ya siku kama mbili tatu tukawa tumerudi.
Ndio ukafikia Mtibwa sasa.
Nikafikia, kabla sijafikia Mtibwa kulikuwa na mechi Simba wanacheza. Nikachukuliwa kwenda kucheza Tanga. Tumemaliza ile game, narudi hapa kama kwenye saa 6 usiku, sijahama hapa. Ikawa imekuja gari imetoka Mtibwa inanisubiri hapa nje. Kwa hiyo saa 6 usiku hata ndani sikuingia, nikabidi niende kwenye ofisi za Super Doll ambao wapo au Mtibwa. Kwa hiyo kule tukaongea, baada ya kuongea tukawa tumekubaliana, basi ndio nikajiunga Mtibwa.
Mtibwa sasa hivi tunaweza tukasema imepoa kuliko Mtibwa mliokuwa mnachezea nyie kipindi hicho. Shida hasa unadhani ni nini?
Mimi naweza kusema shida labda ni scout ya wachezaji. Kwa sababu Mtibwa tulikuwa tunacheza sisi, kwanza tulichukua ubingwa mara mbili. Na hiyo mara ya mwisho tunawafunga Yanga Morogoro, Yanga wanakuja pale, mwenyewe nikapiga tena bao la pili, bao moja alifunga Kasimu Isa. Yanga wanahitaji drone tu, hawakuamini macho yao. Tunawafunga wanarudi na magari yao wameloa. Kwa hiyo Mtibwa ya safari ile ilikuwa ni Mtibwa ambayo ilikuwa inachukua wachezaji wale ambao tayari washacheza labda vilabu vikubwa, lakini bado wana uwezo. Lakini Mtibwa ya sasa hivi ina system yao ambao wanajaribu kupandisha vijana wale wa chini. Kwa hiyo unakuta kwenye mashindano kama haya bwana, mtu asikudanganye. Uzoefu pia huwa unasaidia. Kama unaamua kuweka vijana, basi ingiza vijana wawili au watatu, lakini wanaobaki wawe wazoefu. Ndio maana unaona Mtibwa misimu minne inakosa kushushwa daraja. Labda msimu huu kidogo nahisi ndo haipo kwenye nafasi mbaya, lakini mwaka jana, mwaka juzi mpaka tulikuwa tunakwenda kidogo kutoa mawaidha kwa wachezaji, kwa sababu wenyewe wanasema utu uzima dawa. Kwa hiyo hiyo system kidogo mimi naona ndo imewarudisha nyuma.
Nini wafanye Mtibwa?
Kikubwa cha kufanya kwanza wafanye katika upande wa scout, wawe na scout nzuri ambao iweze kuchukua wachezaji ambao wanaweza kuja kushindana. Unaweza ukasajili wachezaji ambao wanaweza kuja kuwa wachezaji tu wanachezea Mtibwa lakini hawako katika kushindana. Kwa hiyo wachukue wachezaji ambao wanaweza kuja kushindana ili kuiletea sifa Mtibwa.
Nyie kama wachezaji ambao mmeshawahi kuichezea Mtibwa, mlishawahi kupata fursa yoyote ya kuweza hata kuwafundisha au ya kuweza hata kuongea nao Mtibwa kama Mtibwa?
Fursa tuliopata ni ya kwenda kwenye game zao ambao walikuwa wako katika wakati mgumu. Kwa hiyo tulipata kwenda kwenye mechi zaidi ya 4 mwaka jana, mwaka juzi, kuwapa kama motisha fulani hivi ya kuwaambia bwana, sisi tulikuwepo hapa, tumecheza na kipindi chetu tumecheza kwa malengo makubwa na tukapata manufaa ya kuweza kuchukua ubingwa mara mbili wa nchi, kitu ambacho kwa timu za mikoani huwa ni kigumu sana, lakini sisi tulikiweza kwa sababu timu yetu ilikuwa kama mfano wa timu ya taifa, kwa sababu tulikuwa na watu ambao wanatoka Yanga, wanatoka Simba, wanatoka Sikosi, yani ilikuwa ni timu moja ambayo ina wachezaji wazuri sana, ambaye hata alikuwa anacheza na yule alikuwa nje wote hawapishani sana kiwango chao.
Labda ungepata fursa ya kuongea na viongozi wa Mtibwa, ungewaambia wafanye nini kwa sasa?
Fursa hiyo ninayo. Fursa hiyo ninayo, na huwa kwa kipindi fulani huwa tunaongea, tunajaribu kuwashauri, lakini siku zote ushauri kuna kukubaliwa na kukataliwa. Kwa hiyo kuna vingine ambavyo tunavitoa wanavifanyia kazi na kuna vingine vinabaki kuwa moyoni mwao. Lakini hayo ndo huwa ni michango yetu mikubwa kwa upande wa viongozi wa Mtibwa.
Kwa nini haujishughulishi na mambo haya ya kuwa kocha na vitu kama hivyo?
Najishughulisha na nimesoma baadhi ya kozi na vyeti, na hivi juzi tu kidogo nilikosa kozi ya lisensi ambayo ningeipata hiyo ningeweza kusaidiana na kocha mmoja ambaye majuzi kati wakati tumeenda kufungua mashindano ya Ramazan Cup tuliweza kuongea naye na akawa amenihitaji niweze kufanya naye kazi, lakini kwa kuwa sina leseni C itaniwia vigumu kwenda kusaidiana naye, lakini nitapokuwa nimeshapata hiyo leseni C naweza kwenda kumpa tafu. Mimi naweza kusema kumpa tafu kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzo, kutokana na shughuli zangu ilikuwa inanibana kupata muda kama huo, lakini kwa kuwa sasa hivi nimeweza kuzipanga shughuli zangu na kuna watu wanaweza kuzisimamia simamia, kwa hiyo ninapata muda wa kuwepo katika hili jambo.
Hebu tuongelee maisha yako kidogo, tuyatoe sasa ya soka tuje ya hapa. Una watoto wangapi?
Mimi Mwenyezi Mungu amenijalia kama nilivyokuwa uwanjani na nyumbani vile vile nina watoto watano.
Kuna mtoto yote ambaye anacheza mpira wa miguu ambaye amefuata nyayo zako?
Yupo mmoja anaitwa Saidi Dua. Yeye mwanzo alikuwa yuko academy ya Azam. Lakini hapa katikati kuna safari alitaka kuondoka. Kwa hiyo akawa ametoka kule. Yaani kama vile nilikuwa nimemtoa, lakini kutokana na uwezo wa Mwenyezi Mungu ile safari haikufanikiwa. Kwa hiyo yupo sasa hivi, nilikuwa nataka nimtafutie sehemu nyingine aweze kwenda kwa sababu nilikuwa na mpango wa kumpeleka Simba.
Okay. Na anacheza nafasi gani?
Yeye bwana mwenyewe anasema anacheza midfield na beki, namba ambazo mimi sikuzicheza. Kwa hiyo unajua watoto wa sasa hivi kwanza tofauti na sisi. Sisi tulikuwa hatujapata bahati ya kuwa tunaona ya mambo ya kwenye video, mara Messi mara nani. Tulikuwa tunasikia tu kwenye radio mchezaji fulani anachezea timu fulani, Bayern si nani. Umeona? Lakini wao sasa hivi ni watoto wa kisasa. Kwa hiyo nimemwachia yeye mwenyewe uhuru achague namba ambayo anaona anaiweza, na kwa bahati na yeye pia anatumia mguu wa kushoto, kwa sababu mimi nilikuwa natumia mguu wa kushoto.
Kwa vya kurithi vimezidi.
Vya kulisi vimezidi, kwa sababu nishai kumchungulia sehemu wakati yeye hajui, nikamwona anao uwezo fulani. Kwa sababu mimi kwanza naweza kujisema bwana, mimi nilikuwa mtu wa jihadi yani. Kwa hiyo ile jihadi ukiongeza kidogo na mafundisho ndio ilikuwa inanisaidia. Sasa wenzetu wa sasa hivi kidigitali ndio zaidi yani. Udambu udambu wenyewe wanaita yani. Wana mambo mengi uwanjani. Kwa hiyo mimi naweza kusema naweza kuwa labda yeye zaidi ya mimi.
Baada ya kumaliza soka, sasa unajishughulisha na nini?
Mimi kikubwa naweza kusema ni mkulima tu.
Magari tena hapana.
Sasa mkulima si unaingia kwa magari vote vote unaingia. Kwa sababu ukishakuwa mkulima si utalima mazao yako utapakia kwenye gari. Na gari ikiwa ya kwako si utapunguza matumizi. Kwa hiyo ndo najiweka katika mkulima, kwa sababu sasa hivi kitu ambacho kinamata katika dunia mimi naweza kusema ni kilimo. Na kilimo sio paka ulime nyanya ulime nini. Kilimo pia kipo katika masuala ya ufugaji. Unaweza ukachukua kuku wako wa kizungu, labda kuku wa kienyeji. Kwa hiyo hiyo ni moja Ya kazi ambazo nafanya yani mimi, umeona. Kwa hiyo siko katika ile kuajiliwa, labda nimeajiliwa na mtu au kampuni. Naweza kusema najiajiri mwenyewe.
Na zinalipa?
Kwa sababu mkono unaenda kinywani na simdhulumu mtu au siibi, naweza kusema zinalipa. Naweza kusema zinalipa kusema kweli, kwa sababu Mungu anapokupa unatakiwa ushukuru. Usipomshukuru afu ukasema uongo, anaweza akakichukua kile akakipeleka kwa mwingine afu akakuona utafanya nini?
Nimegea ubuyu kidogo. Hela yako kubwa ambayo ulishawahi kuipata kwenye maisha yako ya soka au hela yako kubwa ambayo ulishawahi kuisaini, uliifanyia nini na ilikuwa shilingi ngapi?
Pesa kubwa ambayo nimepata kwa kipindi na kuja Simba ni pesa ambayo nilifanya ujenzi hapa. Alafu haikuwa pesa kubwa kama sasa hivi hivi unavyosikia mtu anachukua milioni 50 au labda milioni 70. Mimi kwa kipindi hicho ilikuwa ni milioni 1,500,000. Kwa hiyo ile pesa yote mimi nilitumbukiza katika masuala ya sehemu yangu ya kuishi.
Kwa hiyo tunaweza tukasema biashara yako sasa hivi inakulipa kuliko soka?
Siwezi kusema inanilipa kuliko soka kwa sababu sichezi sasa hivi. Kwa hiyo na kipato cha sasa hivi sijui anapata nini, japo tunakiona. Mimi naweza kusema sasa hivi Mwenyezi Mungu amewapa bahati vijana sasa hivi wanapata. Na wale ambao Mwenyezi Mungu kawajalia wana malengo wasibweteke kwa kusema bwana labda watacheza zaidi ya miaka mingapi, wajiwekee malengo ambayo leo na kesho unaweza ukacheza mpira ukaisha. Kwa hiyo ukaendelea mwenyewe kwenye system labda ya biashara zako, uwekezaji wako wa aina yoyote. Hilo ndio kubwa ambacho nawaomba yani. Kwa sababu kuna leo na kesho, hatuwaombei mabaya, kuna kuumia uwanjani, na hasa ukichukulia hivi vilabu vyetu wanaweza wakakuthamini wakati uko uwanjani, lakini ukiumia wakawa ndo basi, sio. Kwa hiyo kama umejiwekea malengo ukaweka biashara zako, ni uwekezaji ambao unaweza ukakusaidia kwenye maisha. Na kingine kikubwa, watoto wetu sio kama watoto wa zamani. Watoto wa sasa hivi bwana wanatakiwa wasome vizuri, wale vizuri, ili waje watusaidie yani. Endapo mtoto utampa elimu ambayo haifai kwa sasa hivi, basi ni wewe mwenyewe utakuwa umejikosesha. Hata ule uzeeni ulitakiwa upumzike, itabidi bado uendelee tena kutafuta uzeeni kwako.
Turudi kwenye maisha yako yalipoanzia mwanzo kabisa ulipokuwa unachezea Zanzibar. Soka la Zanzibar kwa kipindi hicho lilikuwa lipo hot mpaka mnafika hatua ya kucheza fainali za CAF ambazo sasa hivi tunaziita CAF, si ndio? Sasa hivi kumepoa. Kumepoa kabisa na Zanzibar kunaonekana kuko chini sana kwa upande wa kimichezo. Unadhani kipindi hicho na sasa hivi kuna utofauti gani?
Tofauti kubwa ipo. Kwanza kipindi tunacheza sisi kulikuwa na mashindano ya Kombe la Muungano ambalo lilikuwa linatoa timu tatu kutoka Unguja na timu tatu kutoka bara. Kwa hiyo kulikuwa na ligi ya Muungano. Na ile ligi ya Muungano ilikuwa ni ligi ya ushindani, si ligi kama vile ukisikia kama hivi sasa hivi timu ikienda kule labda ili Kombe la Mapinduzi kidogo ndo linakuwa na msisimko, lakini kulikuwa na ligi ya Muungano. Kwa hiyo ile ligi ya Muungano ilivyoondoka vile vile imezidi kuzoofisha ule ushindani, mimi naweza kusema, kwa sababu timu za Unguja zilikuwa zikija huku zinakuja kushindana na kweli zinashinda. Na kikubwa kilichochangia pia kupunguza kasi ya mchezo kule Unguja ilikuwa ni masuala ya siasa, kwa sababu hapa katikati kwenye miaka ya 90 kwenda 95 kule kulikuwa na ushindani kwa hiyo wa siasa, ambao ushindani yani ilifikia hatua mtu mnakutana hivi, mtu hata kama ana shida mtu asaidiwi, labda mtu kagongwa na gari unajulikana wewe labda wakafu au huyu wa CCM. Kwa hiyo ushindani ule ulikuwa ni mkubwa sana, ulipelekea mpaka kuja kuingia kwenye masuala ya mpira. Kwa hiyo akaja kupunguza kabisa kasi ya mpira. Kuna wale wafadhili ambao walikuwa wanazihudumia zile timu, kuna wengine walikuwa labda wako chama pinzani. Ndio hivyo tena kwenye masuala ya biashara, watu wengine wakaanguka. Kwa hiyo hata ile system ya mpira na yenyewe ikaja kuwa chini, lakini sasa hivi kidogo naona kama inaanza kurudi kutokana na rais ambao kaingia sasa hivi madarakani, ni mtu ambaye anaonekana anapenda mambo ya sports. Kwa hiyo inaonekana kidogo labda utapatikana mwamko.
Kwa hiyo nini kifanyike?
Kikubwa cha kufanyika bwana, siku zote soka bwana ni pesa.
Kama hakuna pesa hakuna soka. Hilo tusijidanganye. Kwa hiyo kama watatokea wafadhili ambao wanaweza kuzichukua timu kule na kuzifadhili, basi itakuwa ni kitu kikubwa sana kuweza kufanya Zanzibar soka iwe juu tena. Lakini kama kutakuwa hakuna wafadhili, basi masuala ya soka bado yataendelea kuwa chini. Umeona? Kwa sababu siku zote unaona hapa sasa hivi timu kama Simba, Yanga, Singida na hizi labda Mtibwa ni timu ambazo zina wafadhili ambazo ndio unaona zipo katika ushindani. Lakini ukichukulia timu nyingine ambazo hazina wafadhili, unakuta timu hata kusafiri inashindwa, au timu imeenda kupanga guest wanashindwa kulipa. Kwa hiyo watokezee wafadhili waende kuzifadhili timu za Unguja, basi mashindano yatakuwa mazuri na timu zitaleta ushindani mzuri.
Na vipaji kule vipo.
Vipaji Unguja yani ni chimbuko, mimi naweza kusema, kwa sababu uzuri wa Unguja ambao sasa hivi kidogo huku bada na yenyewe imeanza kuingia. Unguja bwana, mpira unafundishwa toka huko Central. Nikikusudia Central ndio sasa hivi tunasema huku labda ni under 14 au under 17. Kwa hiyo kule Unguja unaanza kufundishwa bado uko mdogo, na ndio maana unakuta kule huwa wana uwezo sana wa kuchezea mpira tofauti na huku. Huku unaweza kumkuta mtu anaanza kujifundisha mpira na miaka 17, 18, na ndio wale wanaoitwa katika uwanja wa vunja kuni. Ehe, na mifano unaona kama kidesign kina Fei wameanza bado wadogo. Mimi mwenyewe nimeanza Central, nimetoka Central nimekuja Junior, nimetoka Junior ndio nikapandishwa Small Simba ndogo, Small Simba ndogo, nikaja Small Simba kubwa. Si mchezaji ambaye labda nimetoka tu, tumeanza tuko wadogo.